Katika masomo ambayo kwamba tunapata katika rihla kama hii kutoka Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kufanya kazi kama inavyotakikana, na pia kutoka Sayyidina Jibril alayhi salam, adaul amali kama yanbaghi, kutekeleza kazi kama inavyotakikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasuhubiana na Jibril, wanapanda katika samawati, katika mbingu. Kila mbingu wakifika wanabisha, man bilbab, ama man at-tariq, nani anaibisha? Anasema Jibril. Wa man ma'ak, nani uko pamoja na wewe? Kwani Jibril peke yake haitoshi? Si ndo rais malaika? Ndio rais na mkubwa wa malaika. Ilikuwa tosha yule haris ama harasatu sama, wale wenye kuchunga mbingu, wanapoambiwa ni Jibril afungue pale pale. Lakini anauliza waman ma'ak, nani uko pamoja na wewe? Asema Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wao kwanza harasatul sama, wenye kulinda mbingu, wamefanya kazi yao kama inavyotakikana, pamoja na kuwa naibisha ni Jibrili mkubwa wao, lakini na vile vile Jibrili ameridhika na kazi ilivyofanywa. Hakusema fungua haraka sana ama nitakufuta kazi, ama nitakuadhibu. Lugha zetu ni hizo, sio? Unaweza kwenda sehemu pengine yule askari aliyoletwa ni mpya, hakujui. Umekwenda umebisha mlango, anaanza kukuuliza maswali. Si ni kazi umempangia mwenyewe. Anayekuja muulize swali, kama ana gari usajili gari yake, kama ni jina, namba kitambulisho nini, kazi mmepangia wenyewe. Lakini mtu anakuwa mkali, wewe unajua mimi nani? Nitakutolea mbali hapa nikufute. Kwa nini Sayyidina Jibril hakufanya hivyo? Kwa hivyo yule aliyoko juu alifanya kazi yake vizuri, aliridhika na kazi ilivyofanywa, na huyo aliyoko chini alifanya kazi yake kama inavyotakikana. Kwa hivyo na mimi nawe tujue katika maisha yetu, ima tutakuwa katika marhala mwanzo ya kuwa ni majunia katika kazi. Kwa hivyo kile utakachopangiwa kifanye na vile inavyotakikana, hata kama umesimama mbele ya mkubwa. Lakini utafika wakati pengine utapata ukubwa, Ridhia na kazi inavyoendeshwa kwa mipaka yake, bila kutaka kuvuka mipaka kwa sababu wewe ni mkubwa.